Endelea tu kukatwa na kulipa loan ya wedding yako, na tayari ulishaachwa na yule mke wako. Mke alishakuacha na loan ulichukua kubwa, ukafanya harusi kubwa, na unajua banki haijui kama umeachwa, maanake banki inajua tu ilikokopa.
Niliona mtu niliona tweet ya mtu hapa anasema alikuwa nadhani situation yake ni mbaya, akagundua kuna ile mbaya zaidi.
Yes. Yes. Yes.
Huyu jamaa alichukua loan kabisa kufanya harusi, kufanya harusi.
Yes. Yes. Yes.
Mapenzi huja na inaisha. Mapenzi huja na inaisha.
Na yanaisha, ndio.
Na ndio kwa sababu siku zote nimekuwa nikisema hapa, muowe mwanamke mwenye anajua kupika.
Ndio.
Unajua, kwa sababu mapenzi huisha, njaa haishi, njaa ni daima.
Ndio. Ndio. Anjani daima. Ndio.
So ukimwoa mwanamke mwenye anajua kupika, mambo yako inashughulikiwa kila siku.
Ndio. Daima dawama.
Ukioa mwanamke kwa sababu nampenda, mapenzi huisha.
Ndio. Kweli.
And I can't correct that.
Yes.
Oa mwanamke mwenye anajua kupika, kwa sababu njaa,
Kupika itadumu milele.
mapenzi we ndio.
Mapenzi huisha.
Ukishajiona bwana anajua kupika, wife. So huyu jamaa mapenzi kaisha, lakini kumbuka alikuwa amechukua loan kwa ajili ya nini?
Yes.
Ya harusi.
Ndio.
Mbwembwe pale, amechukua V8 kama 8 na ndio nasema, and it's very simple Mwakideu, kama kwako unaendesha Probox, siku ya harusi yako oa na Probox.
Ndio. Ndio. Yes. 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 Kweli. Ah, ni harusi bwana, jamani.
Unanipata? Okay. Sasa umeenda umechukua V8 mbili nne, umechukua polisi pale mbele, umechukua nini pale mbele, catering umeenda wapi?
Ni harusi. Ni siku moja tu, haifanyiki mara mbili. Si una marafiki wamekusaidia?
Mumeenda Karen huko wapi?
Ndio. Yes.
Unanipata?
Ndio.
Sasa yeye akachukua loan kabisa ili ajasie marafiki wake didn't come through for him as he had expected.
Yes. Yes.
Budget yake nayo ilikuwa ndio hizo milioni ngapi?
4.
Milioni 4.
Ndio.
Sijui chopa imeingiza bibi,
Kabisa.
chopa imeingiza bibi, bibi kusuka, amepanda juu ya parasi, parasi imemleta.
Ndio. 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 Sasa barasi ni nini?
Parasi, haujui parasi? Horse, horse.
Ah! Ah, yeye naye alikuwa na mbwembwe zaidi jamani. Akapanda farasi.
Ziko.
Akapanda farasi kutoka kwa chopa. Ah! Anataka tu atembee kwa vitu vya kimaajabu ajabu tu.
Ametoka kwa chopa, amepandwa kwa parasi.
Ndio. Ndio.
Parasi ile White Castle imembeba, imemleta, ameshuka pale red carpet, kutembeshwa pole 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 pale mbele
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Baby Janet ashacheza kwa red carpet.
kama kawaida.
Ndio.
Kutoka pale ile ya just married, usawekwa kwa convertible, kichwa imepunguzwa chini, wako wawili, anaendesha bibi yake.
Yes. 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 Ndio.
Unanipata?
Ndio.
Kufika pale reception, MC ni Jalas.
Yes. Yes.
Na unajua mimi si MC na pesa rahisi.
Ndio.
Banda amechukua Tamasa Band, PA amechukua kutoka Musound.
Ndio. Yes.
Yeah, hata si
Harusi imefanyika na imefana. Hii ni ya ndovu kula mwanaye.
ati tent, si ati tent. Ingiza watu kwa dom.
Ndio.
Ingiza watu kwa dom.
Kabisa.
Unaweza amua ni soda ama soda na maji, na ziko zimewekwa, ziko kwa meza tayari,
Ndio. Hakuna cha kuamua. Hakuna cha kuamua. Zimetandazwa katika meza zote.
zote ziko, yani wewe ukunywe tu.
Soda, maji.
Harusi mbaya ndio unaambiwa utakunywa cha soda ama maji, amua moja.
Unapenda hiyo hadithi. Unapenda sana.
Soda ama maji.
Unaipenda sana hiyo hadithi.
Ati zote mbili, chagua moja. Unajua harusi nzuri, hata mchele kwa harusi mzuri, harusi kwa mchele mzuri, mchele kwa harusi mzuri, mchele kwa harusi mzuri.
Unapenda sana hiyo hadithi. Angalau unatoka kwa hadithi yako kabisa.
Unacheka nini wewe?
Harusi kwa mchele mzuri.
Kuna ukifungua ile ya kwanza unapata wali meupe.
Ndio.
Kisha ukifungua bakuli ya pili wali wa brown. Ukifungua watatu ni wali meupe, lakini kuna sa yellow yellow imeingizwa ingizwa ndani. Kisha alafu unaingia kwa pilau, alafu pilau unanipata Mwakideu? Ukitoka kwa pilau na ni pilau nyama, kisha ufungue pilau ya Ya kuku, kisha uingie kwa biriani.
Yes.
Hiyo bado ni segment ya michele peke yake. Hiyo ni michele tu, hiyo ni michele. Bakuli kama saba ya kwanza ni michele, unajua.
Ndio.
Kisha unaingia kwa segment ya kuku, kuku fry, kuku wet, kuku deep fry. Unajua kuna fry na kuna deep fry. Fry haijaingia kwa mafuta deep
Fry kuwa dipped ndani mafuta.
Kabisa. Unanipata? Yani ukianza kwa nyama, by the time unafika kwa matumbo huko, yani unachanganyikiwa.
Yes. Yes.
Kuna harusi kwanza ni mchele kwanza tu, bora tu uone tu watu wamesimama nyuma ya masufuria na wanawapakulia.
Yes. Yes.
Toka, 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 toka kabisa, toka.
Ah, at self service.
Hiyo ni kumaanisha ati buffet.
Buffet.
Buffet gani watu wanapakuliwa? Buffet ni wewe tandika chakula, watu wajiwekee na itabaki.
All right. Yes.
Bora tu uone watu wamesimama nyuma ya chakula na uniform.
Yes. Si buffet.
You are wasting your time. Hiyo ni do not call it.
Do not call it a buffet.
Just pangeni line mupakuliwe.
All right. Yes.
Ati buffet will be Unaharibu jina ya buffet.
Yes. Yes.
Hata kitu buffet haijafanya.
Yes.
Sasa amechukua loan kabisa.
Ndio.
Watu wakule, watu wakule. Harusi mingi unajua pombe haikuagi ama ikiwa inawekwa kwa kona na ni kasba.
Ndio. Ndio. Yes, cash bar ya.
Yeye akaweka kitu inatoa open bar.
Open bar ile unakwenda unaekewa tu.
Weke watu, weke watu.
Ndio. Ndio.
Yote alihakikisha kila kitu.
Ndio.
Harusi kisaisa, akatoa watu kwa venue Windsor straight akawapeleka Radisson Blu kwa evening party.
Ndio. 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 Yes.
Pale DJ iko, sound iko, kinywaji iko.
Ndio.
Milioni nao ni ngapi?
Milioni 4.
Honeymoon.
Hizo amekopa. Hizo milioni 4 amekopa.
Amekopa, amekopa.
Hiyo sio zile pesa za harusi zimechangwa changwa, hizo zile amekopa kwa banki.
Hii amekopa my friend.
Ndio. Ndio.
Straight honeymoon mpaka kabisa.
Maldives. Ndio.
Hapo hakuna room yao, pole pole pole.
Wanalala baharini kabisa. Ndio.
Kidogo kidogo, baadaye waliporudi mavurugano hapa na pale. Baada ya miaka 2 kesi kwa Maraga, vurutana vurutana, imetosa imetosa imetosa, wacha tuachane.
Ah,
Kumbuka loan nayo ilikuwa kwa jina yake.
ndio.
Unajua loan ya harusi hauwezi weka kwa jina ya bibi, hawezi.
Hiyo loan iko kwa majina mawili huwezi. Sasa wewe ndio mwenye account na wewe ndio umekwenda kuomba.
Aja, why?
Sasa banki nayo
Bank unajua itambui mmewachana na wana hata hii habari kabisa, na hata wajui kama ilikuwa ni harusi.
haijui kabisa. Hawana na hata haitawasaidia. Eh,
Unajua kwanza siku ya kufill form ya bank ule ulisema reason, ukasema personal development.
Sasa unakutana na personal development ana kwa ana.
Personal development yenyewe. Can you imagine mwanamke, you are divorced and you're still paying loan?
Yes. That can be painful. Now that's a reason to cry.
It hurts. It hurts.
That's a reason to cry. Ah, it really hurts. That now that hurts.
What do you even tell your new what do you tell your new girlfriend?
You're only left with videos and pictures.
Ati unakula mboga kwa nini? Nalipa harusi ya ai. Humble yourself.
Yes.
Attorney General ako Attorney General yuko hapa.
Live within your means. Yeah.
Who is the Attorney General by the way?
Kweli.
Attorney General ni nani by the way?
Amos Wako.
Ah, Amos Wako alitoka, Githu Muigai alitoka. Who is the attorney? No, no, be serious.
Yupo lakini ametulia sana.
Who is the Attorney General of this country?
Ni kama IG wa sasa.
Who is the Attorney General? Wewe Attorney General, do something, do somersault, jump, ruka. We just need to know.
Watu wakujue.
Who is Attorney General?
Ai.
Mama yangu, Paul Kihara Kariuki.
Yes, yeah, he is the Attorney General at the moment, yes.
Wa?
Yes, amenyamaza sana.
Attorney General.
Sio kama Amos Wako na Githu Muigai.
Please. Attorney something. Wale pia walikuwa wamenyamaza tu, ni tu wamekawia hapo paka jina ikakwama kwa kichwa.
Lakini Githu alikwenda mpaka ICC kule. Githu alionekana, yani alikuwa sana akitetea tetea, alifanya fanya mambo mambo pale.
Nani? Ah.
Akitetea serikali kabisa ya Uhuru Muigai Kenyatta.
No. No, it's all good.
So Githu alijulikana.
It's all good. It's all good. It's all good. Alienda mpaka ICC, eh?
Amos Wako ndo alikaa sana. Alikwenda, yes.
Unajua ile bado ilikuwa unajua ile alikuwa tu lawyer by the way.
Ah, Githu bwana.
He wasn't the attorney general then.
Oh, he wasn't, yeah?
Ye kurudi hivi Uhuru akasema bas,
Oh, okay. Okay. Ndio.
jinsi ulipotetea you are the attorney.
Ndio.
Anyway, kulipa loan ya harusi na msawachana
Can be very painful.
Cry, boy child, cry.
You are allowed. That one mimi I can allow you.
Go ahead, cry.
Yeah. Peke yako tu.
Go to a, go to a corner somewhere.
Just go somewhere, yes.
Go to a corner somewhere.
Yes.
Na toilet paper, lia.
Let it out. Let it out.
It is good to cry.
No, wacha iishe hiyo. Hiyo itoe kabisa moyoni mwako.
Even if it's one week, just cry.
It's all right. It's all right.
Hata one month, hata nini.
It's all right. Utamaliza hiyo loan. Hata hiyo that too shall pass.
You can recover and you can recover it.
That too will pass.
Will pass. Kuna post niliweka jana, kitu ambayo haijakutoa maisha ni changamoto.
Ndio.
Kuachwa changamoto, kufukuzwa kazi kuchangamoto, kulipa loan ya harusi na umewachwa changamoto, bado huko unaweza jikakamua.
Ndio. Changamoto. Yes. Changamoto. Si bado upo. Yes, unaweza kuikabili.
So just look for how to recover this money.
Yes.
Kama uliwajengea kwao,
Biblia inasema Mwenyezi Mungu hawezi kukupatia majaribu ambayo huwezi kuyastahimili.
kuna wakati pia unajiuliza hii ni majaribu ya Mungu kweli? Unasema huu ni saitani, kwa sababu ya Mungu unajua unaweza beba.
Ndio.
Kuna pale unasema wa hii si ya Mungu, hii ni saitani. Haujawahi sikia mtu akisema hii ni saitani?
Inataka kuchukua kabisa.
Mara mingi watu wanakwambia hii ya Mungu unaweza stahimili.
Ndio.
Saitani.